Mi ni adui Kabisa.
wa Diamond.
Mi ni adui Kabisa.
wa Diamond.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTV Tanzania. PTV Tanzania.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita
Wakitoka hapo watakuja kusema huyu Freemason. Yaani wanakupa stage ya uchawi, wakitoka hapo wanakupiga kwa Freemason. Yaani ndo wao wameumbwa hivyo. Baadhi ya swala la uchawi, sidhani katika nyumba 10 unapokaa hakuna mganga. Au sio bwana? Kwa hiyo kama mganga anaweza kukufanikishia mambo yako, kwa nini usiende wewe ukafanikiwa kama ni mganga? Mafanikio ni Mungu. Kuna watu wanaimba na ni waganga tunawajua na hawafanyi vizuri. Kuna wengine wanaigiza na ni waganga na hawafanyi vizuri. Kwa swala hili ni swala la kimungu na muda. Mungu akisema kun fayakun inakuwa.
Unahisi ni kwa nini wanakutumia Mkojani kama ni msanii ambaye unatumia sana waganga?
Sinema zangu zimekuwa zikijikita sana kwenye mambo ya ushirikina, elimu. Tulikuwa tunatoa elimu kwa sababu tulikuwa tunafanya sinema za vijijini, tulikuwa tunatoa elimu kuhusiana na masuala hayo ya kishirikina, tutoke katika tamaduni hizo turudi katika kumwamini Mungu.
Lakini moja kati ya kauli yako ambao uliwahi kusema kwamba unatumia sana waganga, unawamaliza sana.
Ilikuwa ni interview ambayo imeleta shida sana mpaka leo, kwa sababu dhumuni ilikuwa ni watu wacheke. Ilikuwa ni kama stand up comedy. Hata ukifuatilia hiyo interview ilipoanza mpaka ilipoisha, ilikuwa tupo katika hali ya comedy sana kuliko kuzungumza vitu vya serious. Sio, umeshanielewa? Ni kitu cha tofauti na watu walivyodhani. Sio kweli. Sio, umeelewa ndugu yangu? Ndio maana nione sina mapete, sina manini, sina manini. Sisi tunaomba dua, tunamshukuru Mwenyezi Mungu anatufungulia riziki. Ukifanya vitu kwa ajili ya uchawi vinawahi kufeli. Sijui umenielewa? Na watu wengi ambao wamefanya hivyo madhara yao ni makubwa, na wengine tunawajua ambao wameyapitia. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi kwa ajili ya Mungu, tunasaidia wenzetu, tunatoa sadaka, tunafunga inapohitajika, tunaamka usiku tunaswali. Labda huo ndio uchawi wangu, tunasoma Qur'an tukufu, vitu kama hivyo. Kwa sisi Waislamu ndio tunavyofanya, ndio tulivyoelekezwa na Allah.
Kuachana na hiyo, unasema sasa hivi kama unamkataa wa mshikaji wako hivi Tin White.
Simkatai. Kwa nini mkatai? Yule mwanangu hata juzi tulikuwa wote. Simkatai, ila sasa hivi yeye ana gang yake na mimi nina gang yangu. Yeye ana White Film na mimi nina Mkojani Gang.
Watu wanasema chokochoko zipo ndani humo. Watu hamtaki kuziongea kwenye media.
Hakuna.
Wanasema Mkojani mafanikio makubwa kama mwenzie kule, anaona inakuwaje sasa huyu jamaa anakuja mbio kunizidi mimi.
Hakuna chokochoko. Hakuna chokochoko yoyote.
Kampuni imeona kwamba Mkojani ana deserve kupewa gari la milioni 40. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Ni gari ni mpya. Tumeshuhudia wote pale, tumeona gari ni mpya, imetoka bandarini, kilomita 0. Sasa watu watauliza kama kilomita 0 mbona imesoma na kilomita 5? Sasa kutoka bandarini hadi hapa ibebwi kuna container, imeleta pale mtu na drive. Kwa hiyo itasoma kidogo na kilomita, lakini tunashumu kama ni kilomita 0. Anakuwa ni msanii wa pili kuleta gari kilomita 0 baada ya Diamond Platnumz, Rolls Royce zile. Sasa hizi ni Mkojani, umeona ya.
Shusha ndinga.
Kashusha ndinga mpya, ndinga mpya. Kwa hiyo makomedian wengine wanatakiwa wafuate nyayo za Mkojani. Mkojani si mtu wa mtandaoni sana, Instagram sana.
Na hana zile skendo.
Hana zile skendo, lakini pia komedi yake haijaanza mtaani. Haijaanza huku mtandaoni. Mkojani ameanza kwenye TV. Ameanza kuonekana kwenye TV. Mtu ananunua CD zake pale, anaenda kuna kibanda umiza, anaweka comedy ya Mkojani kuna flash yake, anaenda kuangalia kuna familia huko mikoani. Mkojani ni mtu mkubwa sana. Ukimtaja msanii kama Mkojani, ukimpeleka labda tuchukulie pale, unampeleka kwa kina Harmonize kule Chitoholi, Chitoholi wa kina Konde huko, sawa, ukampeleka na labda na Jaymond ama Dulvani ama Joy Master, sawa, mtu ambaye atapata mashabiki wengi sana ni Mkojani, kwa sababu Mkojani ameonekana kwenye TV, na huko majumbani TV ndo ni kitu bora. Mtu anaweza asiwe na simu janja lakini akawa na TV na atamuona Mkojani. Sawa, atamuona Mkojani. Lakini sasa watu wa mtandaoni ndo wanawazingatia wakina Dulvani. Kwa hiyo ukimpeka Dulvani huko kwa kina Harmonize kule Chitoholi, atapiga show kali, atakuwa nani? Mkojani. Ndio maana nikamwambia Mkojani nani? Ni namba moja. Comedy yake imeanza kuwa kubwa kwenye jamii.
Sawa, watu halisi, sio kwenye social media huko Instagram. Kwa hiyo Mkojani mimi kwangu ni namba moja. Sawa, atakuja hapa Tin White pia yuko vizuri, watakuja wakina Masantula, wakina Lingo pia wako vizuri. Lakini Madebe Lidai, umesema Madebe Lidai ni comedian. Mimi Madebe Lidai simtem kama comedian. Madebe Lidai ni mtu ambaye yuko serious. Sawa, comedian ni wale watu wanaochekesha, lakini Madebe Lidai vitu vyake havichekeshi. Sasa lakini watu wanapenda ile misemo ambayo imejawa na elimu juu. Kwa hiyo Madebe Lidai hatumweki katika uchekeshaji, tunaweza tukamlinganisha na kina Lake Gosi, vitu kama hivyo hapo, kina JB huko. Kwa hiyo kuna upande wa comedy mimi nampa Mkojani, na swala zima ambalo tunazungumzia hapa, tuzungumzie sana namba moja kwamba Mkojani namba moja. Tunazungumzia kuhusu gari, huku tumechomekea tu. Mashabiki wameona gari ambayo Mkojani ameipata, pia na wenyewe wana nafasi kushuka kwenye comment section, wa drop comment zao, wanaoneje ili gari ambalo Mkojani amelipata. Tumesema ni inaitwa BMW X5.
X5.
Yeah.
Yeah.
Thamani yake kwa pesa tukikadiria kadiria bila makato ya kodi hivi ni milioni 40. Sasa kuna makato ya kodi huko inaweza kafika hata kwenye milioni 45 ngapi?
Milioni 45.
Inaweza kafika huko ya.
Ya, bwana, bila shaka mtazamaji, naona nafasi kubwa ya kuweza kutoa maoni yako. Wapo vijana wengi ambao wana ndoto za kumiliki ndinga kama hii ambayo mchekeshaji Mkojani ameishusha siku hii ya leo maeneo ya Magomeni jijini Dar es Salaam. Kijana mwenzangu ambaye unatamani kumiliki ndinga kama hii, basi usikate tamaa, usikate tamaa popote pale ulipo, na wewe siku moja utakuwa ni miongoni mwa vijana ambao wanamiliki ndinga kali kama hii. Mkojani kama kavunja rekodi hivi.
Yeah, of course hii Mkojani ni gari ambayo ni kama gari ambayo alikuwa anaiota kwenye ndoto. Sidhani kama kwa comedian hapa Tanzania inaweza kalipa Mkojani akaweza kununua gari kama hii hapa. Ni kama Mkojani ameokota embe kwenye mpera. Tunaweza tukasema ameokota embe dodo ama embe boribo chini ya mchongoma. Sidhani kama Mkojani alitegemea anaweza kapata gari BMW X5. Mkojani ni comedian fulani hivyo wa tofauti. Mkojani hajaanza kuvuma mtandaoni. Sawa, Mkojani ameanza kuvuma kwenye filamu. Sawa, filamu ambazo lakini zina budget ndogo. Ni budget yake ni ndogo, lakini huko ndo ambako ameanza kuvuma. Na hata ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii, Mkojani si mtu ambaye ana viewers ama I mean followers wengi. Kuna watu wengi ambao wanamzidi followers. Sawa, kuna kama kina Dulvani wanamzidi followers, kuna watu kama nani hapa Jaymond au Nyabi, wakina Oka, wakina Mkali wenu wanamzidi followers na nani Mkojani. Lakini Mkojani ukimleta katika tasnia ya maigizo, ukimleta katika utengenezaji wa filamu, filamu ambazo zinatazamwa majumbani, filamu ambazo zimewekwa katika mfumo wa kanda, I mean CD, tape zile za zamani, Mkojani huko ndo anauza. Kwa hiyo Mkojani ni bingwa kwenye TV, ni comedian maarufu kwenye TV. Yaani ukitaja makomedian ambao wanafanya vizuri kwenye TV, Mkojani unaweza kumtaja kama namba moja. Ndo unakuja kuwakuta kama kina Tin White, unawakuta wakina Lingo, ni wakina Masantula makina Madebe.
na Madebe,
Hawa ni comedian ambao ni maarufu sana kwenye TV. Ukiingia majumbani huku, ukimtaja mtu kama Mkojani, watu wanamuelewa kwa sababu kila siku wanamuona kuna vibanda umiza, kuna kuchoma CD huko. Lakini ukimtaja mtu kama Dolivani, huyo ni mtu ambaye akimtambua Dolivani ni mtu ambaye anashinda sana Instagram. Ukimtaja kama nani hapa Jaymond ni mtu ambaye anashinda Insta. Kwa hiyo unaona kwamba Mkojani japo ana followers wachache, lakini anafahamika kiukubwa zaidi huko mtaani, amewazidi hawa comedian wengine, na ndio maana unaona mkataba wake ameweza kulamba nini.
Mi ni adui.
Wa Diamond.
Kabisa. Mi ni adui.
Wa Diamond.
Kabisa.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
PTVTanzania. PTVTanzania.
Taspota, mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.